Of course ni takribani miaka 4 sasa toka Harmonize aanzishe rasmi recording label ambayo inakwenda kwa jina la Konde Music Worldwide, ambayo imefanikiwa kusaini wasanii wengi sana. Harmonize mwenyewe yuko chini ya hiyo record label, akafuata Ibraah, akafuata Country Wizzy, Chidi na Killy, lakini pia tukamwona Angela pia akiwa kati ya wasanii ambao wapo chini ya lebo hiyo. Siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2022, record label ya Konde Music Worldwide inaenda kutimiza miaka 4 toka kuanzisha kwake. Of course ni changamoto nyingi wamezipitia kama taasisi. Yes, ushindani ni mkubwa sana, lakini mpaka sasa ukitaja kati ya record label kubwa Tanzania au Afrika Mashariki na Kati, basi Konde Music Worldwide lazima pia utaiweka hapo. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Harmonize kaongea kitu katika kusherehekea miaka 4 ya Konde Gang. Kuna wasanii wengine watahitimu kwenye lebo hiyo ya Konde Music Worldwide. Ni wakina nani na kuhitimu kuna maana gani? Kuna wasanii wanaondoka, why wanaondoka? Tayari msanii mmoja ameshaondoka ndani ya Konde Music Worldwide ndani ya miaka 4 toka kuanzisha kwake. Nini ambacho kinapelekea haya yote? Karibu sana. Mimi ni Ricky, niko na Lankating na hii hapa ni E-Trending ya Rick Media. Lanka,
Mimi nilitegemea sana kuona habari
habari ipi sasa?
hii ya baadhi ya watu kuhitimu au kutoka kwenye Konde Gang.
Kwa nini?
Nilitegemea kwa sababu mimi binafsi niliona ni muda mfupi sana afu watu wengi sana wameingia ndani ya lebo hiyo.
Okay.
Kitu ambacho ni lebo chache sana ambazo zinaweza kufanya hivyo na zikafanikiwa.
Okay. Okay.
Tukitaja wasanii ambao wako ndani ya Konde Gang, nahisi ni wawili au watatu tu ambao naweza nikasema at least wamefikia malengo yale ambayo walikuwa wanatarajia. Though hawajafika kiasi hicho.
Kama nani hapo labda?
Harmonize mwenyewe, kidogo Ibraah, naweza nikasema hivyo. Tuitegemea tumuone Chidi na Akili baada ya kutoka kwa Ali kuja Konde Gang, nilitegemea nione kitu, lakini sidhani kama kimepatikana hicho kitu mpaka sasa hivi.
Kwa mpaka sasa umeshaanza kukadiria nani ambaye anaondoka?
Obvious sijakadiria, lakini nilitarajia hicho kitu.
Kwamba kuna watu wataondoka.
Kuna watu tu lazima wasepe kwa sababu nahisi mzigo ulikuwa mkubwa sana na Konde Gang.
Okay, sawa. Kupitia ukurasa wa, of course ni Insta story ya Harmonize, ameandika ujumbe huu hapa ambao ni wazi sasa kuna watu wanahitimu.
Yep.
Yeye mwenyewe ameweka wazi kuna wasanii wanahitimu ndani ya Konde Gang ikiwa ni miaka 4 kuelekea maadhimisho ya miaka 4 ya lebo hiyo ya Konde Music Worldwide.
Yep.
Harmonize ambaye kwa sasa yupo nchini Mozambiki huko Msumbiji kwa ajili ya ziara ya kikazi, ameposti video akiwa gym of course hapa, na alikuwa na jembe ni jembe na kuandika ujumbe huu hapa ambao ni wazi kabisa kwamba safari imewadia kwenye mmoja kati ya memba wa Konde Music Worldwide.
Yep. Okay.
Kupitia Insta story yake Harmonize ameandika ujumbe huu hapa: tarehe 10 ya mwezi wa 10 Konde Gang tunatimiza rasmi miaka 4, au sio? Asikuambie mtu, vipindi vya kucheka, kulia, kuteleza na kuamka, yote kwa yote tunamshukuru Mungu pamoja na wewe unayesoma umefanikisha kuifanya Konde Gang kuwa lebo kubwa Afrika Mashariki. Asante sana. Lengo ni kujikwamua kama watoto wa kimasikini. Tunatarajia kufanya jambo kubwa katika siku hiyo kubwa kwetu, ikiambatana na kuhitimu kwa baadhi ya members kadhaa wa Konde Music. Mkesha tarehe 9 ya mwezi wa 10, Big Sunday Big Team. Umenukuu vizuri haya maneno kwamba tunatarajia kufanya jambo kubwa katika siku hiyo kubwa kwetu, ikiambatana na kuhitimu kwa baadhi ya members kadhaa wa Konde Music.
Yep. Kuhitimu inamaanisha watu wanamaliza.
Wanamaliza.
Maybe mikataba. Inaweza ikawa pia hivyo kwamba wanamaliza mikataba yao ndani ya Konde Gang.
Kwa hiyo sasa watarenew au warenew?
Sasa hapo sasa tutapata majibu siku hiyo rasmi sasa. Lakini inaonekana kuna watu wanamaliza mikataba yao tarehe hii hapo. Kama ni wasanii, kama ni ilo uongozi, wanamaliza mikataba yao, ndio maana ya kuhitimu, si ndio? Mimi nilitamani sana.
Kuna wasanii sasa hivi Konde Gang, unapozungumzia Konde Gang unamtaja Angela, unamtaja Chidi, unamtaja Killy, unamtaja Ibraah, lakini pia unamtaja Harmonize mwenyewe, wako watano, si ndio?
Yep. Ibraah. Yep.
Katika hao watano nani ambaye anaondoka Konde Gang?
Hilo ni swali la kujiuliza. Na mimi
Na kwa nini ndani ya miaka 4 ya Konde Gang tayari msanii mmoja ameshaondoka? Lakini pia hapa nazungumzia Kuna baadhi, hajasema mtu, baadhi, kwa inawezekana wakawa wawili wakaondoka kwenye lebo ya Konde Gang.
Yeah, amesema baadhi wawili na kuendelea. Yep.
Kwa nini waondoke ndani ya muda mfupi, ndani ya miaka 4, wasanii watatu au let's say wawili waondoke chini ya uongozi wa record label wa Konde Music Worldwide? Nini tatizo?
Na wakiondoka kuanzia watatu, wawili inamaanisha tayari ni watatu. Tukimhesabu na Country Wizzy.
Tayari ni watatu na pamoja na Country Wizzy. Nini ambacho kinapelekea haya kutokea, wasanii kuondoka chini ya lebo hiyo? Ni kwamba wasanii hawafiki katika malengo ambayo wao wanataka wafike, au inakuwaje? Au ndo mikataba kama vile ambavyo wanasema? Kwa sababu miaka 4 inawezekana pia ndani ya miaka 4 kuna mkataba huo labda ya kutaka mikataba ya muda mrefu na wasanii wake.
Yep.
So pengine kuna mikataba ambayo inafika ukingoni, so wanaamua kusaini, bwana tumeshamalizana, basi kaendelee na maisha yako na mimi niendelee na maisha yangu.
Yeah.
Na kwa nini msanii asitamani kuendelea na uongozi wa Konde Music Worldwide? Hakuna kufikia malengo yale ambayo anapaswa kufikia. Tukimwangalia Ibraah leo alipofika, amemtoa chini, amefika mpaka pale alipofika. Je, kwa kipaji cha Ibraah, the way ambavyo wana invest pesa kufanya promotion ya kazi za wasanii wao ziko sahihi?
Yep.
Kwa upande wangu mimi, comment yangu naona bado kuna kitu kinapaswa kufanyika, kuna kitu kina miss.
Kuna kitu kina miss. Yeah.
Ukizingatia mfano kama Ibraah ameachia albamu yake, sawa, ukiangalia promotion ambayo imefanyika kwenye album ni uongo.
Yes. Nguvu ambayo imetumika. Yeah, sure.
Album ni ya kwanza ya Ibraah, umeelewa?
Yes.
Ile ni album ya kwanza ya Ibraah na album ya msanii wa kwanza wa chini ya Konde Music Worldwide.
Yep.
Nilitegemea investment kubwa, kelele nyingi sana ziwepo kupitia album ile.
Nahisi ni
Nilitegemea nione video nyingi sana kupitia album ile, lakini mpaka sasa video mbili zimetoka kupitia album ile.
yeah, sure. Nahisi ni muda ambao wanatoa kupromote kazi zao. Tunaona Ibraah katoa promotion inakuwa ni ndogo sana. Kuna msanii mwingine pia anakuja na jambo lake ndani ya lebo.
Lakini mimi hapa Polanka nilielewa hilo kusema kwamba kila msanii afanye mambo yake. Ibraah na meneja wake ambaye ni Jose Mipango.
Yes.
Je, hawa ma managers wanapewa facilities za kufanya wao waweze kufanya kazi zao katika ufasaha? Inawezekana tukamlaumu manager, kumbe pengine yes, uongozi top wana provide nini katika kuhakikisha kwamba hawa ma managers wanafanya kazi ipasavyo?
Yaani general sasa, ile uongozi general. Yes.
Siwezi kumlaumu Harmonize moja kwa moja, lakini pia nitamlaumu kwa sababu
Ukiangalia kwenye lebo ya Konde Gang ambaye ni msanii top ni Harmonize. Ndio msanii top ambaye tayari ameshafika somewhere. Hao wengine ni wako kwenye mgongo wa Harmonize. It means Harmonize anatakiwa awashike, awavute hawa wa chini.
Yeah. Na ukizingatia game na ushindani sana.
Hebu leo hii, yes, leo hii tunaona kwa mfano Diamond Platnumz yuko tayari afanye lolote ila msanii wake aende. Tunaona kwa Zuchu, si unaelewa? Yaani yuko tayari afanye lolote msanii wake aende. Ana invest, anapoteza muda, yani jambo analishikilia.
Lakini tunaona unakuta kama hivi msanii anaachia ngoma lakini promotion kidogo. Mfano kama mimi kilichoniuma zaidi ni album ya Ibraah for sure.
Yes, yani promo inakuwa siku mbili siku tatu.
Yani album ya Ibraah nilitegemea kuona page iko busy, shughuli zingine zote za Konde Gang zina pause kwa muda, then wanampush Ibraah ili aweze kupata kile ambacho target yao iko.
Yes. Yeah, sure. Yes. Yes. Yeah.
Lakini nilivyoona album imetoka, album ni kali kiuhalisia, lakini hatujaona zile movement za kuona kwamba okay, now Konde Music Worldwide wameachia album. Hata album ya Harmonize ya pili High School haijafanywa promotion kubwa ukilinganisha na album yake ya kwanza ya Afro East.
Kitu ambacho haijawa na promo hiyo kubwa ya kama album ya kwanza. Yes.
Umeelewa? So pengine kuna shida ya promotion strategies hapa kidogo, kuna changamoto.
Yani album ya High School imepitwa na promo na wimbo wa Uno.
Sio album, yes.
Yes, imepitwa yani mbali.
Nilikuwa kusema hivyo, wimbo wa Uno uliowekewa budget ilifanywa promotion kubwa sana, lakini sasa nini ambacho kinapelekea haya kutokea?
Yani ikawa budget ya kutosha. Yes.
Watu wanahitimu. Kwa nini wanahitimu?
Yani wanachokifanya uongozi wa Konde Gang, wanafanya kama wanaofanya Mavo. Kitu ambacho sio sahihi.
Kivipi?
Mavo wasanii ni wengi.
Marvin.
Yes, Marvin. Wasanii ni wengi. Sawa. Yaani kwa ukubwa alionao kwenye ile lebo, msanii ana uwezo wa kujicontrol mwenyewe na lebo yake.
Lakini inamaanisha kwamba facilities zinakuwepo za kumfanya msanii apate ambao anapata.
Si ndio hicho?
Je, wao wana provide hilo au mabosi wanatoa lakini wasanii wenyewe hawajishughulishi?
Sasa ndo Sasa
Mfano kama Angela amekaa kimya pengine sawa, lakini mimi sidhani kama Angela anapaswa kukaa kimya kwa muda huu wote.
yes.
Unaona kabisa kuna kitu fulani kina misi kwenye management, kwenye management ya Konde Gang. Harmonize ameweza kujishikilia, lakini je, hawa wengine wapo katika mikono salama? Lakini ukiachilia mbali kuwa katika mikono salama, hawa ambao wapo wanapewa facilities, yani ma managers wanapewa facilities za kuwaenda wasanii na kuwafikisha katika mafanikio. Hilo ndo swali kubwa.
Mimi sidhani kama kuna mtu anaweza akapewa kila njia au akapewa kila sababu ya kufanya kitu chake kifanikiwe afa akashindwa. Sidhani.
Drop comment yako hapa wewe mtazamaji wa Rick Media kwa kile ambacho kinaendelea kwenye uongozi wa Konde Music Worldwide, ikiwa wanatimiza miaka 4 toka kuanzisha kwa lebo yao. Tarehe 10 ya mwezi wa 10 wanatimiza miaka 4, lakini tumeona Harmonize anasema kwamba kuna watu wanahitimu kufanya kazi chini ya record label hiyo ya Konde Music Worldwide. Ni nani ambao wanahitimu? Unaweza pia ukaweka comment zako hapa. Lakini pia shida ni nini ambayo inapelekea wasanii kuondoka chini ya uongozi wa Konde Music Worldwide? Ni kwamba wasanii wamechoka kuwa chini ya lebo. Of course sio kwa Harmonize tu, tumeona hata WCB wasanii wanaondoka. Nini ambacho kinapelekea wasanii wengi kuondoka chini ya lebo au kuondoka kabla mikataba yao kuisha? Mimi ni Ricky, nilikuwa na Lankating and this is E-Trending ya Rick Media.